Hello, mambo vipi mdau wa Said Jamii? Leo ratiba ya mtihani wa kidato cha pili tayari imeachiwa. Hivyo ukitembelea katika tovuti ya Baraza la Mitihani www.necta.go.tz utapata kuiona ratiba hiyo ya mitihani ya kidato cha pili. Kupitia Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, National Examination Council of Tanzania, Form 2 National Assessment Timetable, ambapo mtihani kulingana na ratiba hii utaanza tarehe 30 Oktoba mwaka 2023 na utamalizika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hivyo kama una kijana wako au binti yako au ndugu yako ambaye anataraji kufanya mtihani huu, basi kaa ukiwa na taarifa kamili. Ratiba hiyo itaanza siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kama kawaida, somo la kwanza litakuwa Kiswahili, kisha watafanya kemia muda wa mchana. Na siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023 litaanza somo la Basic Mathematics, alafu mchana itakuwa ni Civics ama uraia. Na ikifika tarehe 1 Wednesday, ambayo hii itakuwa ni Jumatano mwezi wa 11 mwaka 2023, somo la kwanza asubuhi itakuwa jiografia na somo la pili itakuwa ni English language. Vivyo hivyo ukienda siku inayofuata ambayo ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023 litaanza na somo la biolojia, baadaye itakuwa ni historia. Lakini Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 itakuwepo somo la physics au engineering science kwa zile shule ambazo zina somo hilo. Alafu mchana kutakuwa na Bible knowledge ama elimu ya dini ya Kiislamu EDK. Siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023 kutakuwa na masomo kadhaa asubuhi ikiwemo bookkeeping, architecture, drafting, electronics and communication engineering au engineering draft au engineering drawing. Hizi ni kwa baadhi ya shule ambazo wanatoa masomo haya. Na wakati wa mchana kutakuwa na masomo ya music, Arabic language ama additional mathematics. Ratiba itaendelea mpaka tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumanne ya wiki ya pili ya mitihani hii, ambapo kutakuwa na masomo kama vile commerce, building constructive, electrical engineering, mechanical engineering kwa zile shule ambazo zina masomo haya. Na wakati wa mchana kutakuwa na somo la Information and Computer Studies ICS ama nasema ICT. Alafu wakati tarehe 8 ambao ni Jumatano mwezi wa 11 mwaka 2023 kutakuwa na masomo ya Fine Art, Chinese Language, Agriculture, Civil Engineering Survey. Lakini wakati wa mchana kutakuwa na somo la Physical Education. Hii yote bado ni baadhi ya zile shule ambazo zinatoa masomo haya. Na siku ya mwisho kabisa katika ratiba hiyo ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis, ambapo kutakuwa asubuhi na somo la Home Economics pamoja na Wood Art and Painting Engineering. Wakati kwa mchana kutakuwa kuna Theater Arts pamoja na French Language. Kwa hivyo hii ndio ratiba kamili ya mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka huu 2023. Hivyo upatapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio ambaye anahusika zaidi ili kupata kujua ratiba kamili ya mitihani hii. Kwa hiyo wewe mzazi, mlezi ama mdau wa elimu unaweza kutumia ratiba hii katika kujipanga kwa ajili ya likizo za vijana wako ama jinsi ya kupanga mambo yako kulingana na ratiba hii ilivyo, kama una mwanafunzi ama mtoto au mtu yeyote unaohusiana naye ambaye anasoma kidato cha pili kwa mwaka huu. I wish you all the best. Tunawatakia mema wote form 2 waje wafanye vizuri zaidi. Hii ni Said Jamii, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali zinazohusu elimu, maarifa pamoja na biashara mbalimbali. Konnichiwa.